Permanent and pensionable.
Viongozi wa kidini kutoka magharibi mwa nchi wametoa wito wa kuwepo kwa mapatano kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, wakisema kuwa iwapo haitashughulikiwa mapema huenda mpasuko huo ukasababisha mtafaruku wa kisiasa nchini. Maaskofu na maimamu zaidi ya 20 wakiongozwa na Ken Barasa walibainisha kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka kuleta uadui kati ya viongozi hao wawili wakuu. Wakizungumza katika mji wa Kakamega, viongozi hao walisema kanisa liko tayari kuhakikisha viongozi hao wawili wanatatua tofauti zao ili kuleta utulivu wa uchumi na umoja wa nchi.
You will start do the press so that you can get the gist of what.
Watekeleze ahadi ambayo walitupatia wakati wa kampeni, kwa sababu tuliwachagua kwa kuamini ya kwamba zile ahadi ambazo kwamba walikuwa wakisema kwenye majukwaa, wakifika kule katika bunge wataweza kuzitekeleza.
The issue of misunderstanding between the president and his vice. It is something that is coming down to the mashinani, and if we do not right now stand up and put things in order, it will weaken the leadership. At the same time, it's going to delay the implementation of the agendas that you laid before you came into the power. So as a church, we stand to pray, number one. Number two, we desire that you come together and sit. It is not a problem when one of us differs with us. In leadership, you must be ready to be criticized. But the way you respond to criticism matters a lot.